Jina langu ni Joseph Ukio, bila shaka karibu kwa taarifa zetu za habari. Tunaanza hivi. Walimu,wazazi na wanafunzi wa shule ya msingi ya St John Utatu, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, wameiomba serikali kujenga daraja la kuunganisha vijiji vya Buhuaku na Bosire Oganga ili kuwapunguzia masaibu wanayopitia kila siku kuvuka mto ya eneo hilo. Vilevile walimu,wazazi na wanafunzi wa shule hiyo wamempongeza mbunge wa eneo hilo Joseph Oyula kwa kile walichokisema kwamba ameboresha masomo katika shule hiyo na kuwajengea madarasa ya kisasa. Patrick Okumu alizuru shule hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wakiongozwa na kaimu mwalimu mkuu wa shule hiyo Judith Soita na mwenyekiti wa bodi ya usimamizi Charles Ouma Oduor, wanasema huwa wanalazimika kupitia ndani ya maji kwenda shuleni na kurudi nyumbani kutokana na ukosefu wa daraja. Hali hiyo imechangia shule hiyo kuwa na idadi ndogo ya wanafunzi baada ya wanafunzi wengi kuamua kwenda katika shule zingine za mbali.
Tukivuka ng'ambo tukienda ujirani pale Buhwaku Village, kuna haja ya kuwekewa daraja la watoto kuvukia. Watoto wadogo wa grade 1, 2, 3 ECD hawawezi kuja kwa shule hapa kutoka kule ng'ambo kwa sababu ya hiyo footbridge. Tunahitaji footbridge kusaidia wanafunzi kuwa safe wakitembea ili wasiweze kuanguka kwa maji, waweze kufika kwa shule salama salamini.
Kwa kweli tuna haja ya daraja. Kuna kajito pale kanahitaji watu, tunahitaji watoto kutoka jirani, kutoka pande ile wakuje pande hii, na lazima mtoto apite kwa daraja ndiye asombwe na maji. Kwa hivyo tutaomba CDF hata national government kama inawezekana watupatie daraja mahali pale tuweze kucapture watoto kutoka pande ile na pande zote wakuja kujaza shule yetu.
Daraja ndio inasumbua watoto wetu. Kama mvua inanyesha, mtoto hawezi kuvuka akuje pande, wanakuamia huko. Kitu muhimu sana ni daraja. Ndio sasa tunamuomba.
Ukosefu wa madaraja wakati wa mvua sisi huwa tunazumbukana kupita ili kuje shuleni. Sasa tunaomba mheshimiwa akuje atujengee daraja ili tupate vile tunaweza kuja shuleni.
Ukosefu wa daraja umesababisha wanafunzi wengi hawawezi kuja shuleni, hasa mvua ikinyesha, wanafunzi husumbukana kuvuka huu mto.
Mbali na tatizo hilo la ukosefu wa daraja, wameiomba hazina ya CDF ya eneo hilo la Butula kuwasaidia kuweka ua kwenye shule hiyo kwa ajili ya usalama wao na wa mali shuleni humo.
Hii fence watuwekee, kwa sababu akiweka fence itazuia vitu vingi, itazuia watoto kurandaranda nje, watakuwa wanapatikana shuleni, kwa sababu mtoto wengine wako karibu, mtoto anaweza kutoka akitokezea hapa anaenda nyumbani tena anaenda kusumbua mzazi, na huku unafikia mtoto ameenda kwa shule na anatembea kwa barabara, na hiyo fence itasaidia.
Wakati fence hayuko, watu huleta hapa ng'ombe na kula vitu ambazo tumepanda, na pia tunamshukuru mheshimiwa kwa kutuletea madarasa nne zote.
Kupitia kwa ofisi ya mheshimiwa wetu Oyula, mimi naweza kumuita Super MP, atuletee ua ili tuweze kuprotect ama tuweze kulinda mali ya shule kama hii miti, tuweze kulinda hata mali ingine ya shule. Tukiwa na ua hatutakuwa na tatizo, lakini kama ua haliko, tunafanya kazi bure. Hii miche wenyeji watatembelea hapa na ng'ombe na mbuzi na kondoo waweze kuharibu miche zetu.
Ng'ombe ziko, mbuzi ziko, hata wale wahalifu pia wanapita mahali hapa wakati wowote, hata usiku, hata watchman peke yake anahitaji huwa kuhakikisha kukuwa na uhakika kila ambacho analinda, ndio mtu yeyote asiingie hapa na kuchukua kitu bila yeye kufanya nini. Yeye ni mwanadamu, anaweza sinzia kidogo na mtu anamwangalia mahali.
Aidha, wametoa wito kwa wanamazingira kuungana nao katika kuboresha mazingira shuleni humo kupitia upanzi wa miti.
Hii miche tumeletewa na National CDF ambao wamekuja hapa kupitia kwa mheshimiwa wetu mpendwa Joseph Maero Oyula ambaye aliwaleta hapa kutujengea madarasa mawili.
Kutoka shule ya msingi ya St John Utatu, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, nikiripotia Emuria FM TV, jina langu ni Patrick Okumu.